Bana, unyama mwingi tunadondosha kupitia kipande cha Bona TV, kubwa zote ambazo zinahusu kiwanda kizima cha burudani. So sehemu pekee ambayo unakuwa unazipata ni hapa hapa. Mimi ni Saleh Classic, mtu pekee ambaye nabeba jukumu siku zote za kukuletea zile zote ambazo zina trend. Series ndo habari ya mjini kwa sasa. Kama wewe bado huna kingamuzi ama sio mpenzi wa kuangalia TV, this time lazima utaenda kuangalia kutoka kwenye jina la Kifaransa, lakini watu wanaigiza Uswahili huko ndani. Yuko Niva Super Mario wamekuja kutambulisha rasmi series yao rasmi ambayo itazuruka Clouds TV rasmi Alhamisi hii hapa. Kuna vingi ambavyo vimechezwa huko ndani. Niva yupo kwa ajili ya kutusanua. Ni aje?
Shwari, inakuwaje mzee?
Uko poa?
Uko poa sana mdogo wangu.
Kabla ya kuendelea, mimi nataka ile AKA yako ile ambayo inamalizia mjukuu wa 84.
Naitwa Niva Super Mario Baba Baba Gadeni Gahara Chiboy from Alabama to Dar es Salaam unaona gadam. Wasituletee masuala mantede de medese de predi kakumani kiaje mzuka wewe. Naitwa Zuberi Mohamed Zuberi, mjukuu wa 84 katika wajukuu wote hao na tuko hai.
Umetisha baba. E bana, series ambayo tumekuja kuizindua leo tuanze nayo. Jina lake huko ndani umecheza kama nani?
Jina lake kwanza naitwa Butaya Vide. Jina la mbele huko, lakini kibongo bongo inaitwa Chupa Tupu. Na ndani mimi nimecheza kama Johnson. Umeona eh? Mnyamwezi fulani hivi, Madrid nini, mapuling nini, vieni vieni, yani kinyamwezi yani usio bwana. Lakini mchizi fulani hivi yani loko. Ila ni story moja kali sana yani, kali mno. Yeah.
Mimi ningependa kufahamu kwanza, yani ilikuwaje, yani ile ndo huna habari, simu ilikuwaje au nani alikupa mchongo, ilikuwa kuwaje mpaka ukaamua kucheza kwenye hii series? Kwa sababu Niva hatuja kuona kwenye series zote ambazo zinaruka sasa hivi kwenye vituo mbalimbali.
Yes, of course kwamba mimi sio kana kwamba wengine walikuwa waniiti. No. Ila swala la kujikuta nacheza story ambayo kwanza ni story ambazo nyingi nishai kucheza mimi katika maisha yangu. Alafu kingine ni kwamba sioni kitu kipya katika hicho ambacho ameniitia. Labda sometimes unakuta mpunga mzuri, lakini mimi siendekezi njaa, naendekeza nini nafanya. Unakuta sometimes ile story uliyoikataa unakuja kusikia huku mitaani, story fulani mbaya haieleweki, muendelee. Naona kumbe nilivyokataa nilikuwa niko sahihi. Lakini nimefurahi kuona siku moja simu imeita Musabanzi, kana Musabanzi tena. Da, hii itakuwa story ya kwenda kijijini mapolini tena. Umeona, lakini mwisho wa siku nikamwona kaja na Hassan Mbango, akamniambia ni casting, kama ehe, inakuwaje hapo? Mmenicast mimi nacheza cheza vipi ama story yenu ikoje? Walivyonihadisia nikatokea kuvutiwa nayo. Nikasema sawa, hapa mimi nitaingiza sura yangu. Na kwa sababu wanajuaga watu mimi nikishaingizaga sura yangu sehemu fulani mzee, yani lazima jambo liende. Yani lazima jambo liende. Yani afe kipa, afe beki, lazima jambo liende. Na ile story kwanza wametumia gharama kubwa mno. Sababu kila kitu mle ni natural ambacho kimetengenezwa. Yani kama vile kuna ukumbi, kuna nini, yani watu, yani vitu vimetengenezwa. So ile mtu anaenda kuomba location sehemu fulani kama hivi pamekaa au hivi, kule kila kitu kimetengenezwa. So umeelewa? Katika ile tamthilia 80% vitu vyote vimetengenezwa, 20% tu ni vitu ambavyo kiukweli hao ndo vya kukuta tu, kama bahari huwezi ukaitengeneza, labda utengeneze green screen. Sio, umeelewa? Lakini ile kila kitu asilimia nyingi sana imetengenezwa. Na mimi pia wamenibadilisha malasta yale manini, nimependa. Sio, umeelewa? Hata nikitokea movie bana nivyo wanyoa upala, mimi nikiona ki style ambayo nanyoa upala nacheza kama ni Masai, na sija kucheza Masai, naenda kucheza kama vijijini, lazima nitaenda tu. Yaani nitapenda kwamba kila siku niwe mtu wa kubadilika badilika, sio katika kila siku unakuwa ni yule yule tu, wewe wevu wevu na wewe nini, black black na wewe, masofa masofa na wewe, afu za ndani ndani. Ile ni street to street, yani mnasafa yani hadi kitu yani kitu yani Buta ya vile ni story moja kali kishenzi. Kwa mimi kukaa script yani movie yani ya kusema unakaa tu kwenye masofa umetulia, hey baby, hey, niletee taulo, haya, si umekuja mwa. Mimi hapana, mimi siwezi. Mimi napenda ile nje street to street, unapita huko kidogo mnashoot unasikia tu mchicha mchicha mchicha, wana yes, this is Africa, this is Tanzania, you know, home sweet home. Hata mtu akiwa yuko Ulaya anajua yes. Masomo ya panya msimizi mtu wa viroboto sio, unajua yes, na mtu unamuona yule anapita. Lakini kuna series zetu hamna hivyo vitu. Lakini katika Buta Vide vyote vipo na wamevitengeneza. Sio, umeelewa? Yeah.
Niva ulisema wewe ni mtu ambaye unapenda kucheza husika ambao upende kuirudia. Yani kila siku unaonekana kwenye cast mpya. Labda tokeo umeanza kucheza mpaka sasa, cast ipi ambayo ilikuvutia sana, yani ukasema yes, pale kweli niliua sana afu nimependa kuliko zote?
Always zote mimi nazipenda.
Zote mimi nauaga.
Ushawahi kucheza husika ya kubaka ama kutembea na mwanafunzi chini ya miaka 18 hivi?
Hizo sijawahi, na hata zikitokea siwezi. Yani siwezi, yani siwezi kukubali pia. Sababu kuna baadhi ya vitu mimi sana sana vitu vingi naacha kuvifanya kwa sababu nahofia watoto wangu. Kwamba watakuja kuona daddy kumbe hadi hiki alishafanya kingine. Na mashabiki ambao ndo wanakuwa wanachipukia, unamfundisha nini? Yaani sini ya kubaka au sini ya kutembea na binti mdogo chini ya miaka 18 au binti mwanafunzi. Unakuwa yani kwa nini yani? Yaani hiyo sio culture yetu tuioneshe. Kwa nini tuioneshe? Mwanafunzi kabakwa, au ni mambo ya ustawi huko. Umeona kuna zile sinema zingine ambazo sisi hatukai kuziact kama ziuzwe. Kuna zile sinema labda mwanafunzi kabakwa ikapata maambukizi. Si umeelewa? Hizo ni movie za ustawi au za UN huko, kuonesha kwamba umakini kwa watoto, ndio ile inakuja unyanyasaji wa watoto au kijinsia, sio kina mama. Hiyo ni mambo ya huko. Yaani ni movie ambazo unatakiwa kama unazifanya basi zisiuzwe. Yaani zibaki tu kwa zinaonyeshwa katika manini yale masemina yao. Si umeelewa kwamba hivi na hivi. Lakini mimi kwa mimi ikiletwa ati ndo movie au series tufanye hiyo ndo kuonesha mimi hapana. Mimi siwezi.
Kazi kubwa ambayo ulifanya nahisi mpaka kupelekea kukupa AKA ya Niva Super Mario ni ile Niva Super Mario. So hivi ili jina halikuboi ama huna mpango labda kulibadilisha? Kwa sababu kuna mtu akisikia Niva Super Mario anajua Niva Mario tu, lakini kwa hapo karibu anaelewa kwamba jamaa mchapakazi. Hutamani labda kubadilisha hii?
Yaani mimi nishalibadilisha sini ya mara 6, lakini Instagram watu hawanielewi. Tusikia rudisha bwana, rudisha, rudisha, rudisha. Lakini huko mtaani mimi linanikera of course. Mimi nisikufanya kile kitu ili watu wanijazie nacho, basi ndo kama ndo maisha yangu. Mbona nilivyo act upelelezi hawajasema basi mimi ni askari enzi ya jumba la adhabu. Mbona nilivyo act nina gubu, mbona hawajasema kama mimi nina gubu? Mbona nimeact ile kudonoa Liama mimi ananinyima, mbona hawajasema basi Liama anakunyima njoo uchukue kwangu mimi? Sio, umeelewa? Lakini nilivyocheza ile Super Mario tu, yani imekuwa ndo kama ndo, yani ndo imekuwa kama watu wamepata kisingizio sasa. Sio, umeelewa? Sometimes kuna fursa zinanipita ujue kwamba bwana wewe bwana wewe nasikia unapenda wanawake wenyewe hela. Yaani mtu anachukulia maisha kwenye movie, yani ananiletea mimi, yani ni jina ambalo yani natamani hata siku moja hivi yani sijui nifanyeje, yani natamani kwamba siku ambayo napata ile story nisingeifanya, ningeichoma hata moto.
Na vipi kuhusiana na wale wa mama wenyewe ambao wanatamani labda wanahisi wewe kweli Marioo kukufuata ili wakulee, hii imekaje DM au kwa usumbufu?
Mimi sitaki. Mimi wanakuja ndio, lakini mimi na mke wangu.
Lakini wanakuja.
Umeona? Mimi na mke, mimi na watoto. Si umeelewa? Mimi siwezi kusema eti kila mwanamke, hata kama ndio ningekuwa na tabia hiyo. Kuimaliza wale wanawake Kinondoni tupu tu peke yangu siwezi. Yaani kusema ndo niwamalize wale Kinondoni wote afu nihamie wa Mwenge, pia uwezi. Hata wa mtaani kwako tupu tule. Yaani maeneo unayokaa wewe pia uwezi, ni ngumu, utachoka tu. Si umeelewa? Malazi ni mengi sana. Tukiwa mtu jilinde sana. Maisha yenyewe yashakuwa mafupi sasa hivi.
Okay, kuna clip, kuna kama ujumbe hivi ulikuwa unatembea kwenye mitandao, status Instagram, kwamba mlikuwa mnakumbushwa kwamba ndugu zetu wa Bongo Movie tunawakumbusha tu kwamba ndugu zetu wa Bongo Flava hawaposti kazi zetu. Ulikutana nao? Na kama hujakutana nao una kipi cha kuongezea kuhusiana na hizi? Je, za kwako upande wako wanaposti ama wanasapoti kazi za Bongo Movie ama imekaje?
Always mimi najiaminigi kwa kile ninachokifanya. Mimi kama mimi. Mimi Bongo Movie wenzangu wenyewe sijawahi kuwatumia hata kazi yangu moja kwamba jamani naombeni mnipostie. Ila wao mimi wananitumia na nawapostia. Mimi najiamini kwa kile ninachokifanya. Kuhusiana na Bongo Flava kutaka kupostiwa kazi zao na Bongo Movie, kwa sababu wao wanatumia nguvu kubwa kwenye kuaminisha umma kwamba walichofanya ni kitu kizuri. Bongo Flava Tanzania bado, yani wasanii ambao wenye kusema kwamba mimi siwezi kuwatumia Bongo Movie wakaposti kazi yangu ni wachache, tunaweza kafika hata wawili au watatu. Sio, lakini waliobaki wote lazima watumie nguvu ya Bongo Movie. Hata kwenye kutoka kwao lazima watumie nguvu ya Bongo Movie. Kwao kuto kutuposti sisi na sisi kuposti kazi zao, mimi naona tu ni mpango wa ushobo shobo tu. Ni shobo tu. Kwani mtu ukipost bana ni posti ngoma yangu ukikataa kuna ubaya gani? Mtu atakufunga. Unampostia sawa, show akienda akisha kwa ameshaanza kwa kupata pata show anakuambiaga bwana uliko nipostiaga siku moja shika hii ya bando. Amna, simuona ni shobo tu. Kwa Bongo Flava wanashoboka na sisi na sisi tunashoboka na ni mambo ya shobo tu. Lakini mimi time hiyo mimi sina, mimi always nakubaliki kile ninachokifanya. Yaani mimi sitokuja. Umeona taibu taya video.
Sijawahi kumwambia hata msanii yoyote bwana ina shoot Buta video hapo, naomba utusaidie kutupostia ili tupate promo. No, mindhari kuna Niva kutaenda tu mjini. Yaani mindhari, yani mimi naamini ukifanya kitu kizuri kinakwenda nani kakipromote kwa corona. Si umekuja tu ugonjwa pap wenyewe. Yaani sasa Buta video ni zaidi hata kusema promo ya corona. Yaani kwamba sisi yani tutakinukisha vibaya mno kupitia Buta video. Mimi na imani kwa sababu kwanza uandishi wa Musa Banzi ni uandishi mmoja mzuri sana. Na huyu jamaa akatumia gharama kubwa sana bwana Hassan Mbangwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naamini kushobokeana shobokeana tusishobokeane. Alafu mpango wa kupostia postiana na bongo tu. Mimi mbele sionagi hivi vitu hivi. Simeelewa.
Bana Niva, hivi unadhani ni kwa nini wasanii wa kiume wa Bongo Flava wanaongoza kutoka kimapenzi na wasanii wa kike wa Bongo Movie tofauti na wasanii wa Bongo Movie kutoka kimapenzi na wasichana wa Bongo Flava?
Sasa Bongo Flava kuna demu gani kule? Wewe na akili wewe. Yaani kabisa, yani mchukua Bongo Flava wote Tanzania wale wa kike wale. Waeke.
Wapo kina Gigy Money, Ambalulu.
Wewe nakwambia hivi, chukua wasanii wa kike wote Bongo Flava. Yaani kuna wengine watoe. Kwa mfano kama Lady Jaydee mtoe, si umeelewa? Nani mwingine wa kumtoa zaidi ya Lady Jaydee? Nani mwingine? Nani? Labda Stella Thomas mama yangu, yule mtoe kwa huu muziki wa Bongo Flava. Alafu chukua wale wasanii wa kike wa Bongo Flava wote wale wa kike waeke huku. Alafu chukua Bongo Movie wa kike hawa weka huku. Yaani kamata kina Wema, Woya, sijui Wolper, Anti, kamata sijui kina Kajala Masanja, kina Chuchu Chuansi, kina waeke huku. Alafu utagundua kwa nini wale kule wanaume zao wale wa Bongo Flava wanakuja huku Bongo Movie, alafu huku Bongo Movie kwa nini hatutamani hata vile vile? Ni hakuna wanawake kule. Yaani unatoka kuna pisi kule. Bongo Flava hamna pisi hata. Hakuna. Hakuna.
Okay. Lakini inasemekana kwamba Bongo Movie hata kwenye mapenzi pia nao wana Bongo Movie. Kwenye mapenzi, yani yale mapenzi ile, lakini wanaleta Bongo Movie kwenye maigizo.
Shobo, sasa umemshobokea, wewe ni umemshobokea dada ambaye yuko ndani ya Bongo Movie. Umemshobokea. Unategemea utakutana na kitu gani kama sio zaidi ya sinema? Sasa na wao wakiwa na wale kule nao unategemea kitu gani zaidi ya kuimbana? Kwa huyu huko akija huko anakutana na sinema, huyu huko akienda kule ataimbwa tu. Tutajua kumbe wale mkela hivi. Ah, nini chinti kaniacha sasa, unajua kumbe dada ndo alifanya hivi. Yaani siri lazima zitoke. Wewe kama ukileta mtu akuletea Bongo Movie, wewe mletee Bongo Flava. Mtu akuletea Bongo Flava na wewe unamletea Bongo Movie. Sio, umenielewa? Yeah.
Bana, sasa hivi kutoka kwenye Bongo Flava na kwenye Bongo Movie penzi limepamba moto Kajala na Harmonize. Alafu Kajala ni mtu wako wa karibu sana, nahisi mshafanya kazi, ushikaji kapo, sio? Ulikuwa unajua before kabla sisi kuona au umekuja kuona mitandaoni tu kama sisi?
Mapenzi ya Kajala bwana siku zote unayaona tu mitandaoni. Yaani mimi kiukweli kapo yangu kwanza kapo sijaonana na muda kishenzi yani kapo. Yeah.
Sema sasa hivi imezidi, yani mpaka kuchorana tattoo mix yani.
Bwana we, wewe unamjua Kajala, unamsikia. Kajala. Sasa Kajala anadumugi na mwanaume. Wewe humjui Kajala. Sisi ndo tunamjua Kajala. Kajala yale mapenzi yale. Yale. Leo mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili.
Ukifika mwezi wa 9 au wa 10 bado wako wote. Umefika mwezi wa 9 au wa 10 bado wako wote. Au labda tuseme leo mwezi wa pili hadi mwakani mwezi, yani tarehe kama leo. Yani acha ni muongeze hadi mwakani mwezi kama wa leo. Yaani kwamba Harmonize awe na Kajala. Basi muda huo utakuta tu Harmonize kaenda kula vipipi vya Juma Lokole vile.
Wamechora na tattoo lakini.
Bwana Kajala hatulii na mwanaume. Mimi ndo nakwambia Kajala hatulii na mwanaume kwa sababu yani Kajala kwanza mwanaume wa kumletea macho mia mia hapendi. Kwa hiyo pale kuna sinema tu ataziona kwa hamu. Na akiziona zile sinema zile kwa hamu, anaruka. Yesu kimechora kwa ni Kajala kajichora vingapi? Kachora maandishi mangapi milini mwake kuwachora watu? Wamepita wengi pale, pale wamepita wengi pale wameachwa. Yaani sio wamepita, wameachwa wengi pale. Wengi ndio wajua sisi, wengine wana muziki kabisa wao wa Bongo Flava. Wameachwa pale kwa Kajala. Kajala ambaye na mwanaume mwenye msimamo. Ukiona hivi sasa ndio ile unasema kuna sinema. Kuna sinema hapa ipo. Kuna sinema ipo, lakini Kajala kudumu na mwanaume. Harmonize na Kajala mapenzi yao nawapa muda mwingi sana, nimewapa muda mwingi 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 sana kabisa. Yaani nimewapa muda mwingi kabisa, miezi mitatu minne.
Sasa mzee wangu zile tattoo zitafanywaje?
Bwana we, wakarege kuchora maua wale. Atachorwa kipepeo muda si mrefu.
Yupo hapa. Yaani pale anachorwa kipepe, wewe Kajala umjui wewe Kapo. Kapo, yaani Harmonize na Kapo. Eti ndo yaani Harmonize na Kapo ndo watu watafikia hatua hadi ya kuoana. Harmonize na Kapo. Kapo unamjua unamsikia? Famous nini?
Ana hatari Kajala.
Lija jini kwanza. Yaani kama ni gari Vogi. Kajala kama ni gari Vogi, kama una hela ya mafuta ambayo ya kidebe linakuzimikia njiani kweupe tena kwenye mataa na unaaibika mji mzima.
Unamwambiaje Harmonize?
Aende kwa Juma Lokole akanunue vile vipipi vyake vile, ndo kidogo anaweza akadumudumu hivi hivi. Sio Kajala anunue vipipi vya Juma Lokole, yani Harmonize ale vipipi vya Juma Lokole.
Vipi vya nini hivyo?
Anajuaga mwenyewe Juma Lokole na vipipi vyake fulani atakazaga takazaga. Hivi hivi na hapa muda mchache sana. Nimemaliza.
Au sio?
We Kapo hawezi kudumu naye. We Kajala, we kama ni gari Vogi, we. We Kajala, yani umtulize kabisa, utulie eti Kajala tulie ndani anakupikia eti ana shughuli zake.
Anatandika kitanda.
Labda uwe Bill Gates. Labda uwe Bill Gates.
Bwana, tumalizie basi na mashabiki zako na series mpya ambayo ndio umekuja nayo.
Of course ni kwamba kila mtu akae makini, asubiri. Niva Super Mario. Mwenye mji nimerudi mjini, niliwakopesha watu kidogo sanaa na nini, nimewakopesha watu airtime na nini. Sasa nimerudi na kitu kinaitwa Butaya Vidi, waisubirie kwa hamu, itaruka, itake kwa inaruka Clouds pale Clouds TV. Tunaanza pale kwanza Clouds TV itakupa kwa inaruka. Of course kwamba mawe mengine mazuri mazuri tu yatakuja. Kama sasa hivi nimejikita zangu Dodoma, nimeweza kujikita Dodoma, sasa hivi nimetulia tena Bagamoyo. Wakati wakiingia katika Instagram page yangu wataona kuna mkamera ambao ndo msanii wa kwanza Tanzania nautumia. Yaani wataona hata ukiingia katika Insta Niva Super Mario, ukiingia pale uangalie video hapa Niva, muone kwa utaona mkamera afu niko ndani ya Bagamoyo na shoot movie ya Kiafrika. Mimi na shoot movie ya Kiafrika. Kipindi Butaya Video inaanza kuruka, mimi na shoot movie ya Kiafrika. Wanatoka about Afrika, Bagamoyo imekaa Kiafrika sana. Ya, kwa na mdude fulani ambao wanashutia kina Van Damme huko, umeona bwana kina Lambo, ule mkamera ule wanaoshutia wao, afu mimi ndo afu ndo tajiuza limeingia ingia vipi hapa Bongo, afu mimi ndo niko nalo. Kuna dada mimi ndo napiga nalo kazi.
Bwana, mimi nikushukuru kwa time yako.
Mimi pia ndugu yangu.
Bwana, ndugu yetu Niva anakuambia tusubirie, ana mkamera wa ajabu huko ndani. So Alhamisi hapa, si ndio?
Alhamisi hapa chuma kinaanza kuruka saa 12 kwanza.
Au sio?
Yeah.
Clouds TV basi, hii ni Bona TV. Pia usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma kamera Wonder Kid.